Rais wa Urusi Vladimir Putin hana uwezekano wa kusalimu amri kwa vikwazo vinavyomalizika Ijumaa hii kutoka kwa Rais wa Marekani Donald Trump, na anashikilia lengo la kuteka mikoa yote minne ya Ukraine kwa ujumla, vyanzo vilivyo karibu na ikulu ya Kremlin Urusi vililiambia shirika la habari la Reuters. Trump ameitishia kuiwekea Urusi vikwazo vipya na kuitoza ushuru wa 100% nchi inayonunua mafuta yake, ambayo baadhi yao ni pamoja na China na India, isipokuwa iwapo tu Putin atakubali kusitishwa kwa vita nchini Ukraine. Kuazimia kwa Putin kuendelea kumechochewa na imani yake kwamba Urusi inashinda na kwa kutilia shaka kwamba vikwazo zaidi vya Marekani vitakuwa na athari kubwa baada ya mawimbi ya mfululizo ya adhabu za kiuchumi wakati wa miaka mitatu hadi moja ama miwili ya vita, kulingana na vyanzo vitatu vilivyofahamu juu ya mjadala huo pale nchini Ukraine. Kiongozi wa Urusi hataki kumkasirisha Trump na anatambua kuwa anaweza kuwa anapuuza nafasi ya kuboresha uhusiano wa Marekani pamoja na nchi za Magharibi, lakini malengo yake ya vita yanatanguliwa na vipaumbele vyake. Lengo la Putin ni kukamata kikamilifu mikoa ya Ukraine ya Donetsk, Luhansk, Zaporizhia pamoja na Kherson ambayo Urusi imedai kuwa ni yake, na kisha kuzungumzia makubaliano ya amani, moja ya vyanzo vya habari vimeeleza. Ikiwa Putin angeweza kumiliki kikamilifu maeneo hayo manne ambayo amedai kuwa Urusi angeweza kudai kwamba vita vyake nchini Ukraine vimefikia malengo yake, alisema James Rogers, mwandishi wa kitabu kijacho cha The Return of Russia. Mchakato wa mazungumzo ya sasa ambapo wapatanishi wa Urusi na Ukraini wamekutana mara tatu tangu Mei ulikuwa ni jambo la Moscow kumshawishi Trump kwamba Putin hakuwa akikataa amani, chanzo cha kwanza kimeeleza, na kuongeza kuwa mazungumzo hayo hayana kiini cha ukweli kwamba mbali na majadiliano juu ya mabadilishano ya kibinadamu, lakini bado Urusi inaona kwamba kuna kitu haijakamilisha nchini Ukraine. Urusi inasema ina nia ya dhati ya kuafikia amani ya muda mrefu katika mazungumzo hayo, lakini mchakato huo ni mgumu kwa sababu misimamo ya pande hizi mbili iko mbali sana kwenye kukutana. Putin wiki iliyopita alielezea mazungumzo hayo kuwa ni mazuri. Madai yanayotajwa na Urusi ni pamoja na kujiondoa kamili kwa Ukraine kutoka mikoa hiyo minne na kukubaliwa na Ukraine ya hali ya kutoegemea upande wowote na mipaka ya saizi ya jeshi lake, matakwa yanayokataliwa kabisa na Ukraine. Kufika hali inayoashiria kuwa bado kunaweza kuwa na fursa ya kufikia makubaliano kabla ya muda uliowekwa. Mjumbe maalum wa Trump Steve Witkoff anatarajiwa kuzuru Urusi wiki hii kufuatia kuongezeka kwa maneno kati ya Trump na Moscow kuhusu hatari ya vita vya nyuklia. Rais Trump anataka kukomesha mauaji, ndio maana anawauzia wanachama wa NATO silaha zinazotengenezwa Marekani na kumtishia Putin kwa kutoza ushuru na vikwazo ikiwa hatakubali kusitishwa kwa mapigano. Msemaji wa ikulu ya White House Anna Kelly akijibu hoja ameeleza. Kremlin haikubali mara moja ombi la maoni ya hadithi hii. Vyanzo vyote vilizungumza na Reuters kwa sharti ya kutotajwa jina kwa sababu ya unyeti wa hali hiyo, kwamba hali hiyo pia inaweza ikasababisha vita kukaa kwa muda mrefu. Lakini Trump ambaye siku za nyuma alimsifu Putin na kuweka matarajio ya mikataba ya kibiashara yenye faida kati ya nchi hizo mbili, hivi karibuni alionyesha kutokuwa na subira na rais wa Urusi. Amelalamikia kwa kile alichokiita ni upuuzi wa Putin na kuelezea shambulio la Urusi dhidi ya Ukraine na miji mingine ya Ukraine kama chukizo zaidi kwa utawala wake. Ikulu ya Kremlin imesema iligundua kauli za Trump za hivi karibuni kwamba ni za hovyo ambazo hazina tija ya kutaka kukamilisha vita. Lakini waziri mkuu wa Ukraine Yulia Svyrydenko wiki iliyopita alitoa wito kwa ulimwengu kujibu kwa shinikizo la juu baada ya shambulio baya zaidi la anga la Urusi mwaka huu kuua watu 31 huko katika mji wa Kiev, wakiwemo watoto watano, katika kile alichokiita jibu la Urusi kwa kumkataa Trump. Lakini kutokana na vikosi vya Urusi kusonga mbele kwenye uwanja wa vita na Ukraine chini ya shinikizo kubwa la kijeshi, Putin haamini kuwa sasa ni wakati wa kumaliza vita hivyo, kilisema chanzo kimoja, na kuongeza kuwa si watu wa Urusi wala jeshi watakaoelewa iwapo ataacha sasa. Rogers, mwandishi wa kitabu, amesema Putin amewekeza sifa yake ya kisiasa na urithi katika vita vya Ukraine, kwamba akiondoka atakumbukwa kwa kumaliza vita akiwa mshindi. Tunajua kutokana na maandishi na taarifa zake za awali kwamba anajiona kama sehemu ya utamaduni mkubwa wa kusimama na Magharibi na dunia nzima kutetea maslahi ya Urusi, ameeleza Rogers katika kitabu chake. Kiongozi wa Kremlin anathamini uhusiano na Trump na Kumkasirisha. Hata hivyo, ana kipaumbele cha juu. Putin hawezi kumudu kumaliza vita kwa sababu tu eti Trump anataka. Chanzo kimoja pia kimeeleza juu ya ukweli wa taarifa hiyo. Mtu wa tatu pia ambaye anafahamu juu ya fikra za Urusi pia amesema Urusi ilitaka kuchukua maeneo yote manne na hakuona mantiki ya kusimama wakati wa mafanikio ya uwanja wa vita wakati wa mashambulizi ya Urusi majira ya kiangazi. Ukraine imepata hasara kubwa zaidi ya kimaeneo mwaka 2025 katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita, ikiwa ni pamoja na kilomita za mraba 502 mwezi Julai, kulingana na Black Belt Group, kituo cha uchambuzi wa kijeshi chenye makao yake makuu nchini Finland. Kwa ujumla, Urusi inaelekea kuchukua karibia mkoa wa tano sasa. Jenerali wa jeshi la Urusi amemwambia Putin kwamba safu ya kijeshi ya Ukraine itasambaratika ndani ya miezi mitatu ama minne hivi ijayo, mtu wa kwanza pia ameeleza. Hata hivyo, mafanikio ya hivi majuzi ya Urusi yanasalia kuwa madogo katika suala zima la eneo, na kilomita za mraba 5,000 pekee, maili za mraba 1930 za Ukraine zimechukuliwa tangu mwanzoni mwa mwaka jana, chini ya 1% ya eneo zima la nchi, kulingana na ripoti ya Juni kutoka kituo cha mafunzo cha kimkakati cha kimataifa chenye makao yake makuu mjini Washington, Marekani. Vyanzo vya kijeshi vya Ukraine na Magharibi vinakubali kwamba Urusi inapata mafanikio, lakini polepole na kwa hasara kubwa. Wanablog pia wa vita vya Urusi wanasema kuwa vikosi vya Moscow vimekwama wakati wa mashambulizi yake ya sasa ya majira ya joto katika maeneo ambayo ardhi na mazingira ya mjini yanapendelea Ukraine, lakini haraka yao yamechukuliwa. Haikuwa wazi pia kama Trump angefuta kauli yake ya mwisho juu ya kuiwekea vikwazo Urusi, lakini chanzo kikubwa cha habari kinasema Trump yuko serious na swala hili na huenda akafanya hivyo mwishoni mwa juma hili. Chanzo hicho pia kilisema ni ngumu kufikiria kuwa China ingeacha kununua mafuta ya Urusi kwa maagizo kutoka kwa Trump na kwamba hatua zake zilihatarisha kurudisha nyuma bei ya mafuta. Kama matokeo ya duru za awali za vikwazo, wasafirishaji wa mafuta na gesi wa Urusi wamepata mafanikio makubwa kwa mapato yao, na uwekezaji wa moja kwa moja wa kigeni nchini ulipungua kwa asilimia 63 mwaka jana kulingana na data ya biashara ya Umoja wa Mataifa. Takribani dola bilioni 300 za mali za benki kuu zimezuiliwa katika maeneo ya kigeni. Trump amekiri kuwa ustadi wa Urusi katika kuvuka hatua hizo ni wahusika wajanja na wazuri katika kukwepa vikwazo. Kwa hivyo tutaona kitakachotokea, aliwaambia waandishi wa habari mwishoni mwa wiki alipoulizwa jibu lake litakuwa nini ikiwa Urusi haitakubali usitisho kwa mapigano. Chanzo cha kwanza pia cha habari cha Urusi kilibainisha kuwa Putin katika kuendeleza mzozo huo alikuwa akiipa kisogo pendekezo la Marekani lililotolewa mwezi Machi kwamba Marekani kwa kurejesha makubaliano yake ya usitishaji kamili wa vita itaondoa vikwazo vya Marekani kutambua milki ya Urusi ya Crimea iliyonyakuliwa kutoka Ukraini mwaka 2014 na kukiri ukweli kwamba Urusi inadhibiti eneo hilo pekee. Hii ni Msasa Media, Msasa kisasa zaidi.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.